Jambo watoto wa Mungu, kwa majina ninaitwa Luka Mufabure, ni umoja wa watendakazi kanisani na ninatumika chini ya mpaka mafuta baba mchungaji wangu Jacobo Bisima Muhisa. Asante kwa fursa nzuri na muda ambayo tumekwenda kupewa na Mungu ili tupate kuongea yale ambayo Roho wa Mungu ameandaa ajili yangu mimi na wewe. Nakukaribisha tena kusikia ujumbe mnono tena mzuri ambayo nimekwenda kutayarisha ajili yako. Ninataka nikwambie somo ya neno ambayo tutakwenda kuzungumzia leo. Leo tutakwenda kuzungumzia ajili ya gharama ya mafanikio. Pendwa, inawezekana wewe hujafanyikiwa, inawezekana hujafunguliwa na inawezekana hujapata vile ambavyo unavyovikusudia vionekane kwenye maisha yako, aidha kwenye biashara vyako, aidha kwenye huduma yako, ni kwa sababu hujalipa gharama. Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Luka 6 na mstari ule wa 38. Luka 6:38. Tunasoma Injili ya Luka 6:38, nasema hivi: wapeni watu vitu nanyi mutapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwaika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mupimacho ndicho mutakachopimiwa. Nasoma tena katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareth: wapeni watu vitu nanyi mutapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwangika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kuwa pimo kile kile mupimacho ndicho mtakachopimiwa. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Tunakushukuru e Mungu uishie mahali patakatifu, Baba unayefanya mambo yasiyowezekana yanawezekana kwa urahisi. Wewe ni Jehova Jire, Jehova Shama, Jehova Rafa. Ninakushukuru kwa muda mzuri ambao umekwenda kutupatia ili kusikia maneno yako. Asante kwa sababu najua yule ambaye atakwenda kupokea ujumbe huyu Baba, umekwenda kuandaa mazingira. Ninakwenda kumkataa na kumlaani nikimseta kuzimu yule mwovu shetani ibilisi aribuye Baba ibada yako katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Ana fungo ama sehemu kwenye ibada hii. Ninajua neno hili Baba litakwenda kuanguka kwenye udongo mzuri wenye mbolea, usingeanguka kwenye miamba, isingeanguka kwenye miba, isingeanguka kwenye barabara na mawe, ili ule mwovu shetani ambaye ni ndege apite na kuchukua neno hili. Asante kwa sababu Baba unaweza yote, nami ni mwanadamu ninayekuwa na roho na mwili, roho razi, lakini mwili ni mdhaifu. Ni kweli nimekwenda kinyume na mapenzi yako. Inawezekana kupitia kinywa changu, inawezekana ni macho yangu, fikira zangu, mikono yangu na miguu yangu imekanyaga mahali pasipostahili. Nimezitubu na kuzikiri dhambi zangu ili nipate uhalali wa kusema kwa ujasiri mkubwa. Ninakushukuru Baba kwa sababu utakwenda kunipaka mafuta na kunipa uwezo ili ujumbe wako upate kufika na watu waende kupokea. Nisingeonekana mimi bali wewe Baba uende kuhubiri. Baba, udhibiti akili zangu, udhibiti fahamu zangu. Onekana Baba ukijidhihirisha katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Naomba nikiamini nikijua Baba yamekuwa. Amen. Inawezekana kuna mapungufu fulani. Kuna kitu ambacho ulitaka kionekane kwenye maisha yako. Kuna kitu ambacho ulitaka Bwana akutendee. Kuna vitu ambavyo ulitaka Bwana akufungulie. Kuna sehemu umefika ukaona kabisa hapa yatosha. Lakini acha nikwambie, katika yote na yote unataka kwenda kuyafanya, katika yote ambayo unataka Mungu akufungulie kuinua, jifunze kuwatendea watu wema. Panda wema kwenye maisha yako. Wema ni daraja. Wema ni daraja. Unapopanda wema, mpendwa, jua Mungu na weye atakwenda kukupatia mavuno ya ile wema ambayo ulipanda. Unapopanda kibaya, ni yale yale ambayo uliyoyapanda ndiyo na wewe utakwenda kuyavuna. Gharama ni ipi? Leo huku mahali ulipo, unapenda Bwana akuonekanie kwenye uchuruzi wako, Bwana akuonekanie kwenye ofisi unatumika, Bwana akuonekanie sijui kwenye familia yako na mambo mengine ambayo unataka Bwana kufungulia milango mahali unakwenda kuona kama unashindwa na unataka sasa ufunguliwe. Lakini wewe kwa nini usitaki kwanza kuwafungua wengine? Kwa nini usitaki kuwabariki wengine? Kwa nini usitaki kuwatendea wengine mema, ili na wewe Bwana akukumbuke kwa yale ambayo umetenda? Mambo mengine ambayo yanatufaa sisi tutende, lakini huwa hatujayatenda, na mwisho ya hiyo yote tunafikia kuingia kwenye lawama, kusema Bwana amekawia, mbona Bwana hajanijibu, mbona akamjibu yule, mimi bado hajanijibu. Lakini uliza maisha ya, uliza moyo wako na nafsi yako, ni nini ambacho sijatenda? Inawezekana ni kwa sababu hujawatendea watu vile vile ambavyo unavyotaka wewe utendewe. Hiyo ndiyo Torati, hiyo ndiyo maandiko ya Mungu, hiyo ndiyo shuruti za Mungu. Mengine mambo haiombi kuomba. Unaweza ukaomba utakesha, lakini kuna kitu kimoja ambacho kinakubidi na wewe ufanye ili Bwana aone kama Sasa unastahili. Wapee watu vitu, ila wewe Bwana akusukumie watu akukupea vitu. Na inasemekana kwenye maandiko matakatifu eti kipimo kile kile upimacho wewe ndicho utakachokwenda kupimiwa na wewe. Unapotoa vidogo, jua na wewe utapewa na kubarikiwa vidogo. Unapopana vingi, jua na wewe utabarikiwa na utapewa vitu vingi. Sawa sawa na jinsi unavyojitoa ndivyo Bwana atakuinulia watu nao wajitoe kiwango na wewe ulikwenda kujitoa. Ninajua ninaongea na baba, mama, kijana na binti ambaye bado alikuwa bado hajajua kama inawezekana mafanikio yake, kufunguliwa kwake ama kuvuka kwake iko katika mikono ya wengine watu. Imeandikwa na kusema ulichokipanda ndicho utakachokivuna, lakini haijaandikwa eti mahali ulipopanda ndipo utakwenda kuvunia. Naomba tuelewane hapo. Nasema imeandikwa kama ulichokipanda ndicho utakachokivuna, lakini haijaandikwa eti mahali ulipokwenda kupanda ndipo utakapokuvuna. Nataka niseme nini, mpendwa rafiki yangu ama baba yangu na mama yangu, ni hivi: pale ambapo unakwenda kupanda usitegemee kuvuna mahali pale, lakini hatujataka kutendea wengine. Unapotaka kuinuliwa, anza kuinua kwanza wengine. Unapotaka kusaidia, wasaidie kwanza wengine. Unapotaka kuvushwa, wavushe kwanza wengine. Unapotaka kuombewa, waombee kwanza wengine, ili Mungu naye akuletee watu ambao watakao kuombewa, na mwisho ya yote utaona milango itafunguka. Nataka nikwambie leo, naomba unisikie kwa makini. Kuinuliwa kwako, kufunguliwa kwako, kubarikiwa kwako, hii sijakuuliza, lakini kubali usikubali, iko katika mikono ya watu wengine. Sijakwambia wategemee watu, naomba tusikilizane vizuri mpendwa. Sijakwambia wategemee watu, hapana, lakini kufunguliwa kwako, kuinuliwa kwako, kuvushwa kwako na mengine iko katika mikono ya wengine watu. Unapokuwa ukiomba, Mungu kamwe hatafungua madirisha, hatapasua manjanja ila akushushie pesa. Unapokuwa ukiomba kwa swala ya mtaji ama na mali ama na biashara, Mungu hatakushushia biashara, Mungu hatakushushia mali, lakini Mungu atakuletea watu, atakukutanisha na watu ambao watakuwa faida kwenye maisha yako na watakwenda kukufungulia kile ambacho unachokitaka, kile ambacho unachokikusudia ndicho Bwana atakwenda kukupatia kupitia watu. Yoyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni hivyo hivyo, maana hiyo ndiyo torati na unabii. Jina la Bwana libarikiwe, mtoto wa Mungu. Kumbuka akisema maandiko matakatifu anasema eti vyovyote vile mnavyotaka mtendewe ninyi, eti watendeeni kwanza wengine. Panda wema mpendwa, wema ni daraja. Acha niseme wema ni kilalo. Mambo ambayo unakwenda kutendea mwenzako leo, kesho Mungu anapoangalia kile umetenda, naye Mungu atakwenda kutendea sawa sawa na mapenzi yako. Wakati mwingine tunashindwa kupata vitu vingi ni kwa sababu tu hatujataka kuwatendea wengine watu yale ambayo tunataka sisi watutendee. Huwezi kumdanganya Mungu, huwezi kumdanganya shetani, na huwezi ukajidanganya mwenyewe. Wewe peke unajijua nafsini mwako, moyoni mwako unajua ni wapi una mapungufu. Kama bado wewe hujatenga muda wa kuombea wengine, kama hujataka kubeba wengine, kama unataka kusaidia wengine, kama unataka kupewa wengine, kama unataka kuinua wengine, kama unatafuta kusumbukia mwingine, mpendwa, utaomba siku nyingi na hakuna kitu ambacho kitakwenda kufunga kwenye maisha yako, kwa sababu wewe ni mbinafsi. Wewe ukiingia kwenye maombi ni kwenda kusema Baba nisikie, Baba kumbuka shida zangu, kumbuka matatizo yangu, kumbuka magonjwa yangu, ona watoto wangu wanakosa chakula na mengine, Baba pigana na adui zangu. Wewe unajiombea mwenyewe, unasahau kama pale kuna jirani yako ambaye jana amelala njala, kuna jirani yako pale ambapo amepelekwa hospitalini, kuna jirani yako pale ambapo anasumbuliwa na magonjwa fulani ama shida fulani, lakini hujatenga muda ajili ya jirani yako. Lakini wewe ndio wa kwanza kujiombea kila kitu kyote. Wewe ndio unataka mtoto wako awe mbele kila saa na dakika. Mpendwa, badilisha mwelekeo wako. Isikia ujumbe huyu. Ninajua Mungu hawezi akaleta neno akose kulitimiza. Mungu hawezi akaleta neno na ajui mtu inayomlenga. Inawezekana ni wewe ndiye Mungu amelenga ili upone leo. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, utakapokuwa ukimaliza kusikia neno hili, nenda kupona na anza kusaidia watu. Ninataka nikuachie andiko ambayo utakwenda kusikiliza na ninajua zitakwenda kukubadilisha, zitakwenda kujenga na zitakwenda kuinua. Some Mwanzo 18, anza mstari wa kwanza hadi 16. Utasikia ni kiasi gani Ibrahimu alikwenda kubarikiwa na ni kwa sababu gani.
Naishia pale. Soma Mwanzo tena 19, anza mstari wa kwanza ishia hata mstari wa 6. Utaona ni kiasi gani ama ni namna gani Lutu amekwenda kufunguliwa, amekwenda kusaidiwa, amekwenda kuokolewa, na ni kwa sababu ya nini? Soma Joshua 6:23, 26. Utaona gisi yule kahaba Rahabu alikwenda kupona yeye na familia yake na jamaa yake na vitu vyake. Ni kwa sababu ya nini tu? Ni kwa sababu alikwenda kuwaponya wale wajumbe na kuwaficha na kuwaokoa wale wajumbe wa Joshua. Soma Methali 12:24. Soma Mhubiri 11:1. Soma Mathayo 7:12. Kushukuru sana na Mungu akubariki, Mungu akuonekanie uingiapo utokapo. Mungu abariki mashamba yako, Mungu abariki nyumba yako, Mungu abariki kazi yako, Mungu abariki huduma yako. Shalom, shalom.